Sababu ya kwanza ni attaqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa sitokaa sana kwa sababu takwa ndio msingi wa kila kitu, ndio msingi wa ibada na ndio msingi wa maisha ya Muislamu. Kwa hiyo inatakikana Muislamu amwogope Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote, amkumbuke Allah na aone kwamba Allah anamuona na anaijua fikra yake na njama zake na mbinu zake zote Allah subhanahu wa ta'ala anazijua. Amtangulize Allah, amweke mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo itakuwa amefanya sababu kubwa sana miongoni mwa sababu za kujinasua na fitna hizi za wanawake kando. Na zimekuja ayat nyingi kuzungumzia takwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih ittaqillaha haythuma kunt. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anazungumza hivyo. Kwa hiyo tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili. Fattaqullaha fin nisa'i alajnabiyat, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu wanawake hawa kando.